Habari vipi mtazamaji wa Kemgongo TV, naamini kabisa unaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali yetu ya kijamii kama Kemgongo TV. Karibu sana katika kipindi cha Mtazamo, kipindi mahususi ambacho tunaangazia masuala ya kisiasa, masuala ya kijamii, lakini usisahau hata yale masuala ya kiuchumi kwa tunayakusanya na kuyasogeza kwako uweze kufahamu na kumakinika zaidi na zaidi. Humu ndani siko peke yangu bali na mgeni wangu hapa ambaye ni Lam Raphael Lam ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tuko naye hapa kuhakikisha anatupa undani kwa kila ambacho tutakizungumzia, hasa ile kauli ya moja ambayo imezungumzwa, kauli ambayo inatembea sana kuhusiana na katibu mwenezi itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Namzungumzia Kenan Kihongosi ambaye ashawahi kuzungumza ama amezungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali. Je, kuna uhalisia ama kuna ukweli ndani yake ama mambo yakoje kisiasa? Basi majibu sahihi tuko nayo hapa hapa.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.
Lam Raphael, karibu sana Kemgongo TV.
Asante sana.
Naamini kabisa mazingira yetu, lakini namna studio ilivyo umefurahia kwa kiasi chake.
Vizuri sana.
Bana, nakualika sana kwa namna hii hapo. Tuanze kwa kufahamu.
Asante sana.
Tuanze kwa kufahamu. Tumezungumza hapo ama nimempa kidogo muhtasari mtazamaji wetu hapo. Nimemwambia kuhusiana na namna ambavyo katibu uenezi itikadi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi Kenan Kihongosi amekuwa akizungumza. Amesema serikali wao ama Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali.
Serikali.
Kauli hii ina ukweli ama ni sahihi ambacho amekizungumza ama ikoje hasa? Tupe kiundani kuhusiana na swala hilo.
Si kweli kwamba serikali inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ya isipokuwa kwa mujibu wa katiba serikali inasimamiwa na bunge. Ukitazama ibara ya 4 ambayo inazungumzia kwamba bunge itakuwa na mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali.
Ndio. Ndio.
Ya pia ukija kwenye ibara ya 63 ibara ndogo ya pili ya inasema bunge itakuwa na madaraka kwa niaba ya wananchi ya kuisimamia na kuishauri serikali kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na maslahi ya wananchi au ya umma. Sambamba na hilo pia tukitazama ibara ya 52 hadi 53 ibara ndogo ya pili inazungumza kwamba baraza la mawaziri ambayo inakuwa ipo chini ya uongozi wa waziri mkuu ya inawajibika moja kwa moja kwenye bunge.
Ndio.
Ya kwa hiyo kauli ya mwenezi kwa sasa inaweza kawa sio sahihi, lakini ndani ya miaka 30 huko iliyopita kabla hatujaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, ya hiyo kauli ilikuwa ni sahihi kwamba kwa sasa sio sahihi kwamba chama kinaisimamia serikali, na kipindi hicho ilikuwa ni kwa mujibu wa katiba, nafikiri ibara ya 10 ya ambao kwa sasa imefutwa na sheria namba 4 ya mwaka 92.
Yeah. Okay, ila kwa sasa haiko sahihi. Okay.
Kwa baada ya mfumo wa vyama vingi kuingia, ile nafasi ya chama au mamlaka ya chama dhidi ya serikali kaondolewa.
Okay. Ikaondoka. Okay. Sawa, lakini tukitazama kwa mfano ziara ya Kenan Kihongosi, katibu mwenezi, amekuwa akizungumza mambo mengi. Miongoni mwa hayo ni pamoja na kukutana na changamoto za wananchi kwenye sehemu ambazo anapita. Mfano mzuri, amekuwa na ziara hivi karibuni, amepita Igunga, Tabora, ameelekea zake Kigoma.
Amekuwa na utaratibu wa kukutana na kero za wananchi na muda mwingine amekuwa na muda wa kuwapigia vyanzo husika kama ni waziri, hata Makonda kipindi kile alikuwa anaifanya hii, anampigia labda kama ni Ummy Mwalimu, anampigia labda kama ni Aweso, Juma Aweso, anamuuliza bana, maji kuna hivi na hivi. Je, kuna uhalali wa kufanya hivyo kwa mamlaka alionayo yeye ambayo amekabidhiwa na chama?
Kwenye muktadha wa chama ya kuna wakati mwingine anafanya vile ili kupata suluhu, kwa sababu lazima tutambue kwamba serikali imeundwa Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio kilichozunguka nchi nzima kwenda kutafuta kura, ya kwenda kuomba kura.
Kura ya
Hamna mkuu wa wilaya alienda kuomba kura, wala mkuu wa mkoa, wala mkurugenzi au mwalimu, isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi.
Okay, nakuelewa.
Kwa Chama cha Mapinduzi kuomba kura kiliaminiwa na wananchi. Kwa hiyo ukishaamini, kwa hiyo ukishaomba na ukapewa, lazima urudi tena kufuatilia kwamba je, yale ambayo uliyaahidi hadi wananchi hawakuamini, je, yanapelekwa na watendaji wa serikali?
Okay.
Ya, kwa hiyo kuna wakati mwingine akienda huko labda akibaini kuna baadhi ya ahadi ambazo waliziahidi hazijatekelezwa, moja kwa moja anaenda kwenye wizara ambayo ilikuwa inahusika na hicho kitu ili kupata majibu, na haendi kutoa mamlaka au kuamrisha kwamba bwana nataka kitu fulani kifanyike. Yeye anachokifanya ni kama mtu anayewasilisha
Kero zile.
ya kutaka kujua kwamba serikali imefikia wapi. Ya.
Okay, sawa. Kwenye upande wa kuchukua maamuzi, labda tuchukulie hilo ama tuende kwenye mlango huo. Kenan kiongozi, kwa nafasi alionayo kama mwenezi, ana ile haki ama ana ule uwezo wa kusema kwamba nimekuta sehemu fulani kuna kiongozi fulani hajawajibika, namsimamisha ama namtoa. Upo huo wajibu ama ana uwezo wa kufanya hivyo?
Ana mamlaka hayo kikatiba.
Okay.
Ya kikatiba, kwa sababu ujaribu kuangalia kwamba kwenye ndani ya serikali ya ndani ya serikali kila mtu anawajibika kwa mamlaka yake. Wakurugenzi wanawajibika kwa rais, na rais ndo mamlaka yao ya kinidhamu.
Okay.
Ya, kwa hiyo Kenani hana mamlaka yao kikatiba, isipokuwa yeye anayo nafasi kubwa ya kwenda kushauri kwenye mamlaka ya uteuzi ya kwa mwenyekiti wake, bwana, nimefanya ziara, nimeenda labda Tabora, nimebaini labda halmashauri ile halmashauri kuna changamoto moja mbili tatu.
Yeah.
Kwa mimi nafikiri pale shida ni mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo ili wananchi waweze kutoka kwenye, waweze kuondokana na hiyo changamoto ambayo imesababishwa labda na mkurugenzi, na kushauri hebu huyu mtu tumpumzishe.
Okay. Na kukumbusha mtazamaji na mdau wa Kemgongo TV ambaye muda huu anaendelea kututazama, na kukumbusha tena na tena wewe mwanafamilia kwamba hakikisha una subscribe, lakini sio hivyo, like hapo, lakini kwenye comment hapo weka comment zako za kutosha, sisi tutapita na comment zako ama jumbe zako hapo vizuri. Kipindi hewani ni Mtazamo, kipindi maridhawa ambacho kinamulika masuala ya kiujamii, masuala ya kiuchumi, lakini kama hii leo tunamulika masuala ya kisiasa katika engo tamu sana ambayo naamini unatamani kupata maarifa zaidi kuhusiana na hilo. Sawa, tumezungumza kwenye nyanja nyingi sana, lakini kumekuwa na sintofahamu kwenye jamii, hasa wakishindwa kufahamu majukumu ya mwenezi. Tupashe hapo kidogo, majukumu ya mwenezi ni yapi hasa ambayo pengine yanaweza akatufanya sisi tukafahamu kwamba kumbe mwenezi anatakiwa kuzungumza hapa, mipaka yake ni hapa, haifikii serikali kwa kiwango hiki. Hebu tupashe hapo tuweze kufahamu majukumu yake hasa ni yepi?
Okay. Majukumu ya mwenezi hasa hasa kwenye hizi taasisi za vyama vya siasa, kwa uzoefu wangu ya mwenezi ni mtu anayewajibika kwanza kuhakikisha kwamba anaeneza sera za chama chake na itikadi ya chama chake, kuhakikisha kwamba anawashawishi Watanzania au wananchi au ama wafuasi wa vyama vingine kujiunga na chama chake.
Ndio. Okay.
Na anawajibika moja kwa moja kuandaa makongamano, semina kwa lengo la kuhakikisha kwamba wale wanachama wake wanaendelea kupata elimu ya kwanza ya itikadi na uongozi Ya chama hicho.
ya chama hicho. Okay.
Na pia kuandaa makada ya wa chama hicho. Sasa ni upi, yani ni mipaka ipi ya kwamba ambayo inabidi mwenezi aizingatie, hasa wakati labda anapozunguka huko kwenda kusikiliza nini, kuchukua maoni na kusikiliza kero za wananchi, ya kwamba mwisho wa siku asiingie moja kwa moja kwenye mamlaka ya serikali.
Ndio.
Ya mwenezi anapaswa kujikita zaidi katika kupokea malalamiko, na anapokea malalamiko
Yeah.
anawajibika kuyafikisha moja kwa moja kwenye vikao vya chama. Na kwa bahati nzuri ni kwamba baadhi ya wawakilishi wa rais, kwa maana wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni wajumbe wa vikao vya chama tawala.
Okay.
Ya kwenye wilaya husika au mikoa husika, wanaingia kwenye vikao vya kamati ya utekelezaji na vikao vya nafikiri halmashauri za wilaya.
Okay.
Kwa hiyo yeye baada ya kupokea, na ndo maana ziara zake nyingi wale viongozi wanakuwepo.
Okay.
Ya, kwa hiyo wajibu wake ni kukusanya yale malalamiko ya wananchi na kuhakikisha kwamba anafikisha ndani ya serikali kupitia utaratibu maalum. Ya.
Sawa, akakuta changamoto ipo sehemu fulani, tuchukulie labda amefika Kigoma, mwenezi akakutana na changamoto labda tuseme ya miundombinu, amefika zake Kasulu pale, anakutana na changamoto kwamba barabara kutoka Kasulu kuelekea sehemu fulani bana haiko vizuri, ama changamoto ya maji sehemu fulani ama mtaa fulani hayako sawa masuala ya maji. Anao mamlaka ya kusema kwamba hili swala tunalishughulikia kwa siku mbili ama kwa wiki moja ama kwa muda fulani. Anao hiyo mamlaka ama hadi aulize juu?
Ya, anayo hayo mamlaka. Anayo mamlaka kwa sababu yule pale anafanya ile ziara kwanza huwa ni maelekezo ya chama. Kama sio chama, aidha ni maelekezo ya kiongozi wa juu ndani ya chama.
Okay.
Kunazungumza viongozi wa juu ni watatu.
Okay.
Ya, kwa maana mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti na katibu mkuu.
Okay.
Kwa hiyo kwa vyote vile anaposema kwamba changamoto ashughulikia ndani ya siku kadhaa, ana uhakika kwamba akitoka hapo anaipeleka changamoto moja kwa moja aidha kwa rais, kwa maana mwenyekiti, alafu mwenyekiti ataelekeza wizara husika kupitia kwa waziri kuna kushughulikia ile changamoto.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hapo tumalizie ama tujikite zaidi kwa kuzungumza hizi changamoto ambazo huwa anaziibua. Ameziibua, amefika sehemu fulani akaibua changamoto. Wananchi huwa wanapata vipi matokeo ya hizo ziara zake ama hayo ambayo ameyaibua? Wananchi wanapata vipi feedback kwamba hiki kimefanywa kazi, hiki hakijafanywa kazi?
Na waga wanapata kupitia kwa viongozi wao. Kama tunavyofahamu kwamba tuna ngazi mbalimbali za uongozi.
Kabisa.
Ya, tuna ngazi ya uongozi kuanzia kwenye shina, kitongoji, kata, halmashauri, wilaya na mkoa na taifa.
Okay.
Ya. Sasa wanapateje? Wanapata kupitia kwa mwakilishi wao. Mwakilishi wao kwenye ngazi ya halmashauri ambaye ni diwani.
Okay.
Ya, kwa sababu Mwenezi anavyozunguka, baada ya hapo kuna vile vikao vya mjumuisho, kuna kile kikao cha mwisho cha mjumuisho ya ambacho kikao moja kwa moja anatoa maelekezo kwa watendaji wote wa serikali.
Mm.
Ndio maana vile vikao wewe ni mwenezi wa chama tawala ya, lakini akiingia ndani ya mkoa wako utamkuta mkuu wa mkoa, utamkuta mkuu wa wilaya, utamkuta si mkurugenzi.
Mm. Yeah.
Kwa maana yake ni nini? Kwamba kama kuna maagizo ambayo anataka yatoe, atayatoa. Akishatoa, watekelezaji ni wakina nani? Ni watendaji wa serikali.
Ambao pengine walikuwepo kwenye mkutano husika.
Ya kwa mwisho wa siku wale watu watarudi kutekeleza yale maagizo au zile kero ambazo zimeibuliwa.
Mm. Mm. Okay.
Sasa wananchi wa ngazi ya chini kule watapata mrejesho wa utekelezaji kupitia aidha mkutano mkuu wa kijiji, ya aidha wa kitongoji au wa kata, na wakati mwingine wa kujionea, kwa sababu kuna baadhi ya kero unakuta zinahusiana labda barabara imekaa muda mrefu haijajengwa.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa mwananchi kesho akipita anakuta pale kuna mkandarasi ya anakuta tayari watu washaanza
Mm. Anajionea kwanza mwenyewe kwamba bana kuna hiki kinafanyika ya.
ya.
Okay, sawa, tumepata maneno mazuri kweli kweli ambayo mimi binafsi mengine nilikuwa siyafahamu kabisa, na naamini mtazamaji na mwanafamilia wa Kemgongo TV nao umepata kitu kizuri mno cha kujifunza kwenye kipindi hiki cha Mtazamo ambacho tulikuwa tunaangazia hasa kuimulika ziara ya Kenani Kihongosi, lakini kwa mlango mwingine hasa tukimulika ile kauli yake aliyosema kwamba Chama cha Mapinduzi kinaisimamia serikali. Maana yake kila ambacho serikali inataka kufanya ama inatakiwa kufanya inakuwa chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Naamini kabisa umefurahia kipindi hiki kizuri, lakini yaweza kuwa na maswali mengi sana. Ukishare kwa rafiki yako, yaweza kuwa rafiki yako naye alikuwa na maswali akijiuliza kuhusiana na hiki kwamba je, Chama cha Mapinduzi ama chama cha siasa ama chama tawala kina mamlaka kuisimamia serikali? Naamini ulipata majibu ama umepata majibu, lakini share aweze kuambia zaidi ama aweze kutupa naye kila ambacho yeye anakifahamu, pengine anafahamu tofauti na vile ambavyo maelezo hapa yalitolewa. Lakini kwa utaalamu huu mzuri ambao tumeupata hapa, pasi na shaka tumepata madini mazito mno na mazuri ambayo yataweza kututolea sintofahamu ambazo kwenye jamii yetu mara nyingi tumekuwa tukiwa na mtazamo ama ukiwepo mtazamo tofauti ambao jamii pengine umeshindwa kutofautisha kati ya haya mambo mawili, Chama cha Mapinduzi ama chama tawala pamoja na serikali, kuna utofauti gani katika ufanyaji kazi ama utendaji kazi? Hapo tumepata vizuri. Nilikuwa na mgeni wangu hapa Lam Raphael Lam ambaye tulikuwa naye hapa, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Tumeamulika mengi kwa uzuri. Mimi ni Charles Fabi, nikutakie wakati mwema, lakini nikukumbushe kipindi kingine kizuri cha Mtazamo kitapatikana ama kitaruka hapa hapa kupitia Kemgongo TV kila siku za Alhamisi. Usipange kutoka, salia nasi kwa uzuri.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.